By 2022.
Washukiwa 22 wamekamatwa mjini Brook katika eneo bunge la Ainamoi kufuatia msako dhidi ya pombe haramu. Naibu kamishna wa Kericho Mashariki Kibe Magut aidha amesema lita 600 za pombe haramu ziliharibiwa wakati wa msako huo. Kibe ameutaja msako huo kuwa unalenga kukabili kabisa matumizi ya pombe haramu katika eneo hilo.
Pata kuna pombe kwa wingi. Walevi kadhaa wamekamatwa, around 22 of them wamepelekwa station tayari, na tukakuja kwamba upande huu mwingine wa barabara ni kile ambacho tunakuita ni kama sub factory ya pombe. Tumekamata pombe takriban lita 600, wanasema ni miti ni dawa, na tumeimwaga na kubakisha kama lita 50 ambazo zinatumiwa kama exhibit. Kwa hivyo yangu ni kuwauliza wananchi wa sehemu hii wazidi kuungana nasi, tufanye kazi pamoja, watueleze kile ambacho kinawasumbua kama pombe kama hii, na sisi tumeamua kwamba pombe haitakuwepo. Kwa hivyo ni mambo mawili, either pombe iwepo ama sisi tuwepo, na kwa sababu tuko kazi, hatutakubali kuacha kazi sisi. Kwa hivyo pombe ndio itakwenda.
Chifu mmoja kutoka eneo la Ng'atatie.